Yesu alipanda mashua, akavuka ziwa na kufika katika mji wake. Hapo watu walimletea mtu mmoja aliyepooza mwili, amelazwa juu ya kitanda. Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, "Jipe moyo ndugu yangu, umesamehewa dhambi zako." Baadhi ya walimu wa sheria wakaanza kufikiri, mtu huyo anamkufuru Mungu. Yesu aliyajua mawazo yao akasema, "Kwa nini mnawaza mambo mabaya mioyoni mwenu? Na lipi lililo rahisi zaidi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema simama, utembee? Basi nataka mjue kwamba Mwana wa mtu anao uwezo wa kuwasamehe watu dhambi duniani. Hapo akamwambia huyo mtu aliyepooza, "Inuka, chukua kitanda chako, uende nyumbani kwako." Huyo mtu aliyekuwa amepooza akainuka, akaenda nyumbani kwake. Watu wote katika ule umati walipoona hayo, walishangaa na kuogopa, wakamtukuza Mungu aliyewapa binadamu uwezo wa namna hiyo. Yesu aliondoka hapo, na alipokuwa anakwenda zake, alimwona mtu mmoja aitwaye Mathayo ameketi katika ofisi ya ushuru. Basi Yesu akamwambia, "Nifuate," naye Mathayo akainuka akamfuata. Yesu alipokuwa nyumbani ameketi kula chakula, watoza ushuru wengi na wahalifu walikuja wakaketi pamoja naye na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona hayo, wakawaambia wanafunzi wake, "Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Yesu aliwasikia akasema, "Watu wenye afya hawahitaji daktari, wanaomhitaji ni wale walio wagonjwa. Sikuja kuwaita watu wema, ila wenye dhambi. Basi kajifunzeni maana ya maneno haya, nataka huruma, wala si dhabihu. Sikuja kuwaita watu wema, bali wenye dhambi. Kisha wanafunzi wa Yohane Mbatizaji wakamwendea Yesu, wakamuuliza, "Sisi na Mafarisayo hufunga mara nyingi, mbona wanafunzi wako hawafungi?" Yesu akawajibu, "Je, walioalikwa harusini wanaweza kuomboleza wakati bwana harusi yupo pamoja nao? La hasha! Lakini wakati utafika ambapo bwana harusi ataondolewa kati yao, wakati huo ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Maana kiraka hicho kitararua hilo vazi kuukuu, na pale palipokuwa pameraruka pataongezeka. Wala hakuna mtu awekaye divai mpya katika viraba vikuukuu. Akifanya hivyo, viriba vitapasuka na divai itamwagika, navyo viriba vitaharibika. Ila divai mpya hutiwa katika viriba vipya, na vyote viwili, viriba na divai, vikahifadhiwa salama. Yesu alipokuwa akisema hayo, ofisa mmoja Myahudi alifika, akamwinamia na kusema, "Binti yangu amekufa sasa hivi, lakini tafadhali njoo umwekee mkono wako naye ataishi." Yesu akaondoka pamoja na wanafunzi wake akamfuata. Mama mmoja mgonjwa wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12 alimfuata Yesu nyuma, akagusa pindo la vazi yake. Alifanya hivyo kwani alifikiri moyoni, nikigusa tu vazi lake nitapona. Basi Yesu akageuka akamuona, akamwambia, "Binti, jipe moyo, imani yako imekuponya." Mama huyo akapona saa ile ile. Kisha Yesu akaingia nyumbani kwa yule ofisa, na alipowaona wakipiga filimbi na umati wa watu wanaofanya matanga, akasema, "Ondokeni hapa, msichana huyu hakufa, amelala tu." Nao wakamcheka. Basi umati wa watu ulipoondolewa, Yesu aliingia ndani, akamshika huyo msichana mkono, naye akasimama. Habari hiyo ikavuma sana katika nchi ile yote. Yesu aliondoka hapo, na alipokuwa anakwenda, vipofu wawili walimfuata, wakapiga kelele, "Mwana wa Daudi, atuhurumie." Yesu alipoingia nyumbani, vipofu hao wawili wakamwendea, naye akawauliza, "Je, mnaamini kwamba naweza kuwafanyia jambo hilo?" Nao wakamjibu, "Naam, Mheshimiwa." Hapo Yesu akayagusa macho yao, akasema, "Na iwe kwenu kama mnavyoamini." Macho yao yakafunguliwa. Naye Yesu akawaonya kwa ukali, "Msimwambie mtu yeyote jambo hili." Lakini hao wakaondoka, wakaeneza habari za Yesu katika nchi ile yote. Watu walipokuwa wanakwenda zao, wengine walimletea Yesu mtu mmoja aliyekuwa bubu, kwa sababu alikuwa amepagawa na pepo. Mara tu huyo pepo alipotolewa, mtu huyo aliyekuwa bubu akaanza kuongea tena. Watu wakashangaa na kusema, "Jambo kama hili halijapata kuonekana katika Israeli." Lakini Mafarisayo wakawa wanasema, "Anawatoa pepo kwa nguvu ya mkuu wa pepo wabaya." Yesu alitembelea miji yote na vijiji, akafundisha katika masunagogi yao akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Basi alipowaona watu, makundi kwa makundi, aliwaonea huruma kwa sababu walikuwa hoi na wenye wasiwasi kama kondoo wasio na mchungaji. Hapo aliwaambia wanafunzi wake, "Mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Kwa hiyo, mwombeni mwenye shamba atume wavunaji shambani mwake."